Bro. Ay, ay, ay. Mimi nakwambia ile telenovela nimepula hapo.
Ya Alejandro kama kawaida.
Majirani wamesympathize na mimi.
Wacha.
Bro, si mimi kuambia mimi uko actor. Hadi nimelia mbaya. Ai, kidogo kidogo landlord apigwe makofi.
Mimi nilisikia landlord karibu apige magoti hapo chini.
Mimi nakwambia je, tulikuwa na Tina hapo. Ai, huyo msichana akijua nimeficha hizi vitu kwako manzi ataniacha.
Tina alikuwa hapo.
Hey.
Cheki bro. Na si utatafuta hao. Na hizi vitu utapeleka kwa hiyo hao. Tina utamtibu aje?
Ai bro, mi Tina mi ndio dawa yake bro. Mi nakwambia hao watu hao ndio wanacheza checkers. Mi nacheza chess. Unajua kwanza nini bro? Hata nimepata nyumba hapa online. Hebu cheki. Unaona hii? Ah, bro. Hii nyumba ni ya 15,000 to 30 natoka from nyumba ya 15,000 to 35,000 bro. Come to think of it, hata sitakomboa nyumba. Najenga nyumba bro. Unajua nitafanya nini? Nitaenda ninunue plot ya huyo mzee, niiangushe, nijenge tena.
Bro, na unakuanga, yani ukipata tu pesa tu kidogo tu kiburi na kupanda, yani unaona tu watu wengine ni nyasi akiwewe bana.
Ai, unajua mimi nimeishi kusema kutoka tukiwa kampo. Tumeteseka sana. Na mimi nasemanga ile siku nitapata do. Ai, sitaambia mtu. Lakini there shall be signs and wonders.
And wonders. Hapo sasa. Hapo sasa ndo wanakutambua hapo sasa.
Kabisa. Jo.
Lakini bro, think of it. Bro, si hata mtu akitaka ku upgrade anaenda step by step. Hii yako ya mara that umetoka umeenda juu.
Hebu chukua glasi yako. Unajua wewe usemaje? You only live once.
Ai.
Ndio mimi nimekuja kukuona.
Paris.
I want us to talk about.
What are you doing here?
Si nimekuja kukuona Jabulani.
Ah, stop with that nonsense. After all that you did to me.
Jabulani, mbona unakuwa mkali na umechange?
What do you mean nimechange? Are you out of your mind?
Jabulani, sasa ni wewe na sasa danger gani?
Kuniweka mbele ya danger. Eh? So, wewe kuona kitu Igunza alikuwa anataka kufanyia kwako?
Ah, Jabu, all those were fabrications. Ni wewe napenda.
Get out of this place. Fabrications he did.
Huu ni mlevi.
You are here about to compromise baba ya mtoto wako kwa sababu ni mlevi.
Sasa Jabulani, mambo ya walevi na mimi ni mimi ama ni walevi?
Very. Hukuona ile DNA report?
Sasa Jabulani, ni wewe napenda mwingine.
Eh, stop it.
Sasa unanisukuma.
Stop with your nonsense here. Ulitaka Igunza?
Nimekuji.
Si you wanted a celeb, mtu mwenye at least ako kwa TV na kwa radio anajulikana.
Sasa tutaongelea mambo ya watoto saa ngapi? Sasa gani tena Jabu, sasa tena.
Patane nyumbani.
Sergeant Kifagio.
Ah, ni Morio bwana. Una utani?
Unajua jamaa?
Jamaa gani huyo? Simjui.
Na unajua hii betri?
Si ni beti tu ya gari ya kawaida.
Hii betri ndio ile imekuwa tukitafuta hapa ya Land Rover ilipotea. Na naijua ni hii kabisa.
Sasa kama unaijua si basi wewe ndio unaijua.
Wewe uliiba betri, kauzia bibi yake 3500. Ukijiita wewe ni Sergeant Morio.
Mimi nikauzia bibi ya huyu 3500.
Huyu ndio Sergeant Morio. Huyu ndio Morio hapa. Na ukadanganya ati wewe ni sergeant.
Mimi ndio Morio.
Hii kesi ni ngori, unasikiza? Hapa kumbuka kuna wizi, uliiba betri. Alafu impersonation unajiita wewe ni Sergeant Morio. Wewe ni sergeant wapi?
Abdi, hiyo mambo sijui. Mimi sijui mambo ya nini ya hii betri.
Kwa hivyo hujui bibi ya huyu?
Mimi sikujui. Na mke wako pia sijui.
Haina shida, wacha nimpigie simu.
Nani huyo?
Mke wangu.
Eh?
Akuja identify kama ni wewe. Sawa?
Fanya hivi mzee. Ukipiga hiyo simu mke wako atakuja hapa, ataekwa ndani hapa police station.
Kama sio wewe uliiba, bora utaki apigie mke wake simu.
Na atakuja atakula pesa hapa bure tu. Afadhali
Haina shida. Hii kitu kutaka tu ishe vizuri ni wewe uchague. Ni either ni kudiscipline mambo ishe ama ifikie mdosi. Na ikifikia mdosi hiyo kazi yako imekwisha.
Si nataka kumnyanyasa.
Moyo si mchezo, sikiza. Hizi mbavu zako.
Jabu my love. Jabu my love. Jabu, acha nikwambie. Wewe umeshinda wanaume wengine wote.
Wacha kuleta Hebu listen.
Jabu, you are number one.
Wacha kuleta scandal kwa kazi.
Jabu, you are my love.
Aya. Aya, listen, tupatane nyumbani.
Nakupenda jamani.
Amesema mpatane nyumbani.
My love, mpenzi wangu Jabu, jamani rudi nyumbani.
Hebu.
Jabu, nakupenda.
Jabulani.
I love you.
Do you need time with her?
Madam Lavenda, hebu ingia kwa gari tuende kazi.
I love you. Jabu jamani, Mungu wangu Jabu rudi nyumbani.
Wewe, kiherehere ya mapenzi peleka mbali. You are meaning business here.
My love, rudia mtoto Jabu jamani, nakupenda na roho yangu yote.
Hebu toka, toka.
Jabu, I love you. Aki Jabu, nakupenda Mungu. Jabu, rudia mtoto Jabu, nakupenda.
Babu, babu, babu.
Kupika.
Unapiga nduru kwa nini?
Ni afya imefika.
Unanyonga ule mwingine kwa nini?
Afande, tunajua ile betri tulikuwa tunatafuta ya Land Rover.
Yes, I'm aware.
Morio ndio aliiba betri. Huyu jamaa amekuja hapa, Morio akauzia bibi ya huyu jamaa betri, akamuzia 3500 betri yani over 10,000. Akijiita yeye ni Sergeant Morio wako namba ya police station.
Yes, Sergeant Molio.
Ni Morio.
Shut up. Sergeant Molio. Yes, uliuza hii mbetli kwa sababu haulipwi ama?
Mshahara iko lakini ni kidogo. Sasa nikaona nichukue tu beti, sikuiba. Nikaona tu nichukue alafu nipeleke niuze ndio nipate pesa ya nyumba. Hiyo tu ndio nilifanya.
Wewe ulitoa wapi mbetli?
Ni bibi yangu aliuziwa na Sergeant Morio.
Aya, sasa mke wako pia ana hatia. So ulipomaliza kuuza pesa ya nyumba ulimaliza kulipa eh?
Kalipa kidogo.
So unataka zingine?
Ndio.
Hii mbetli utaiweka exhibit room eh?
Yes sir.
Na huyu utamweka cell tumfungulie mashtaka. Na wewe bibi yako tutamchukua for questioning. Okay?
Sikia nilikwambia? Mimi nilikuwa nataka kupatia ka soft beating. Hakuna kelele, wewe mwenyewe unafungua mdomo hapa. Ananiwa.
Beat me.
Abdi. Opportunity. Hapana. Tuchukue jamaa tupige huyu jamaa. Sahi it is above me. Sahi si mguzi ngo. Sikuguzi. It is above me. Na nilikwambia vizuri sana. So fanya hivi, beba betri. Umesikia vile Fanta amesema twende.
Ni discipline nini? Nahitaji hii kazi.
Siwezi kudiscipline sahi. Hiyo nakwambia sahi it is above me. Beba betri yako uende. Uko ready kutoa 5000 hii mambo tucheze undercover?
Iko lakini si hapa.
Unatoa kwa hivyo.
Mtizo. Kwa hiyo 5 zangu ziko ngapi hapo?
Wacha kwanza tumalize na hii kwanza, hii najua ni kesi tofauti. Sasa hiyo yako itakuwa unajua one thing at a time. Na wewe ende kuja na bibi yako, simesikia kuna maswali yalipaulizwe hapa. Uko nayo 5?
Sina 5.
Wewe uko na zangu mbili. Twende twende twende.
Unatoa ama utoi hiyo 5?
Uko na zangu mbili.
Uko nayo?
Niko nayo.
Sawa. Hata nikubebe kama uko nayo, come come.
Jabulani. My mister. My one and only Jabu. Jabulani, Jabulani.
Ndio nilikuwa nakwambia.
Maana nini mbaya?
Ni Jabu.
Wewe sikiza, unatupigia kelele station. Hii mapenzi ni ya nini?
Naumia.
Unaumia?
Naumia.
Hauta understand.
Hauwezi elewa.
Hautaelewa.
Nini? Mapenzi wewe, unatupigia kelele station wewe. Wewe sikiza, toka.
Madam, hata kama Jabu hakutaki, mimi niko hapa nitakutetea.
Wewe naye toka, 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 enda huko.
Come in, the door is open.
Huh? Joe, tumepatana tena eh?
DCI Jabulani.
Kwaje?
Amekubali compensate the things.
Compensate nini? Larry.
Yes, mimi ndo Larry.
Naona umechange furniture hapa eh? Kwani unataka kubadilisha nyumba?
Yeah, nataka kuchange nyumba, hizi vitu zilikuwa kwa store, so nataka ku
So hizi vitu umezileta hapa lini?
Hizi Watu wachane tu hizo story.
Hizi alikuwa anatumia kampo. Hizo ni zenye alikuwa tukiwa kampo.
Wacha Joe, nyamaza. Larry, hizi vitu umezileta huku lini?
Zimekuwa huko kwa store tu, nimechange hapa juzi natoka.
Umezileta hapa lini sasa kutoka kwa store?
Wacha tuache hizo story.
Achana na hizo story DCI.
Tuache story hizo.
Sasa mambo imefika wapi DCI?
Joe, that was quite a show eh? But ujue it's over. Ulikuwa umepanga hii story yote, ulikuwa umepanga inaenda paka lini? Ulikuwa umeamua lini utakam clean useme ya kwamba hakuna kitu yote yako imeibiwa? Uko 100% sure hakuna chochote yako imeibiwa? Wewe unajua kwamba una incriminate a poor landlord. Ako pale kwa cell ateseke pale, ye tunajua hakuna kitu yako imeibiwa. Umeenda umechukua mizigo zako zote, umekuja umeficha hapa kwa rafiki yako Larry, unakuja pale kwa station unataka compensation.
Hizi ni za huyu jamaa. Si umeona hata nyumba yangu iko empty.
Mbona tuelewane?
So umeamua kwamba hakuna kitu imefanyika eh? You are still holding on to the truth that ulikuwa umeibiwa.
Tuongee DCI ni kweli. Nakwambia hizo vitu sio zangu.
Anyway, njia yako imefika mwisho eh?
Fanya aje?
Madam,
Yes.
ingia.
So, Mr. Jabulani, kwani kuna shida? Sielewi shida inakujia wapi.
Habari zenu?
Nzuri.
What's going on?
Nzuri sana.
Joe, uko poa?
Habari madam. I knew you'll get to the top of this investigation.
Unajua huyu jamaa?
Ai. Tunajuana kweli bro?
Unataka kuniruka? Afande, acha niwa introduce. Wewe unaitwa Joe. Na huyu ni Larry.
Unanijua yeye?
Nani alikupatia kazi hiyo usiku kati ya hawa?
Huyu.
Huyu ndiye alikupatia kazi.
Eh.
And then mlifanya kazi na nani?
Tunakuanga na Eric caretaker. Alafu sasa huyu.
Oh, so mmempata? Ni huyu?
Wewe bana.
After kazi ulipokea malipo kutoka kwa nani kati ya hawa?
Huyu.
Anyway, alikulipa in cash ama ilikuwa mobile money transfer?
Ilikuwa cash.
Joe, for how long ulikuwa umefikiri utacheza hii mchezo? Huh? Yaani unafanyisha officers kazi. Unakuja kwa station pale unaniandikia inventory refu, vitu zako zimepotea. Ye tunajua hakuna kitu hata moja imepotea.
Unajua wewe ni msanii mkali sana. Yaani to an extent that unalia, mwanaume unalia vile umepoteza vyombo vyako vya nyumba. Kumaanisha si ati huwezi lipa nyumba. Pesa uko nayo, ni nyumba hutaki kulipa. But unajua kuna ile msemo inasemwa kama pesa haiwezi lipa rent, piga sherehe. So unaona piga sherehe.
Officer.
Yaani Buda, yaani unachapisha maafisa wa serikali drama festival. Do you know ile goli yenye umejiletea Buda?
Let's drop the
Ika withdraw case.
Fanya hivi, tafuta ule baba uende umlipe rent yake. I do not know why ulikuwa unataka kuincriminate watu wakae ndani ya cell ila hali wewe uko hapa nje unajibamba na unajua mahali vyombo vyako viko.
Officer, wacha naomba mimi nijitetee. Mimi ni mtu mzuri sana. Kwa hii community wananijua kama mtu mzuri sana.
Community wanakujua mtu mzuri kwa kuwekea the thefted properties.
No, unaona mimi niliona nisaidie huyu kama ndugu yangu. Na ndio maana hizi vitu nikawe baba. So mnaweza chenye mtafanya tu, ni kushika tu hawa.
Ile kesi tunafanya ni tunafuata mali ambayo iliibiwa. Na hiyo mali imepatikana kwako, which means you are handling stolen property. Hauna tofauti na mwizi. Actually you are worse than me.
We can withdraw the case. Let's withdraw the case.
Sawa, tunaenda withdraw kwa station.
We don't need to.
No, Joe, tunaenda
Ya mnaweza enda nao because
Twende, twende, twende.
tunaenda withdraw mbele.
Twende ngo afande si